Tatizo la upungufu wa nguvu za kiume ni tatizo ambalo limekuwa popular sana duniani. Tafiti zinaonyesha kwamba takriban 20% ya wanaume duniani wamekuwa wakikumbwa na tatizo hili la upungufu wa nguvu za kiume. Sasa tatizo hili limekuwa likileta athari pia kwenye jamii. Kumekuwa na mahusiano mengi sana ambayo yamekuwa yakivunjika na muda mwingine kuwa na migogoro kutokana na tatizo hili la upungufu wa nguvu za kiume kwa baadhi ya wanaume kwenye jamii mbalimbali. Sasa leo nitaenda kuchimba kwa undani zaidi, nitaenda kutoa elimu juu ya maana ya upungufu wa nguvu za kiume, na pia nitaenda ndani zaidi kuelezea dalili za upungufu wa nguvu za kiume, lakini sitoishia hapo, nitachambua sababu, lakini baadaye nitaelezea namna ambavyo mtu mwenye tatizo la nguvu za kiume anaweza akasaidiwa. Sasa kwa kuanza, nini maana ya upungufu wa nguvu za kiume? Upungufu wa nguvu za kiume ni hali ya mwanaume kushindwa kufanya tendo la ndoa kwa ufanisi. Tatizo la nguvu za kiume au upungufu wa nguvu za kiume halielezeki kwa narrow range. Ni tatizo pana sana, linaweza likachambulika kwenye broad spectrum, kwenye mapana. Ni tatizo ambalo linakuwa na matatizo mengi nyuma. Yaani linasimama kama dalili, lakini kwa kuna vitu vingi sana nyuma ambavyo vinaweza vikaleta tatizo au upungufu wa nguvu za kiume. Kuna sababu nyingi sana. Sasa hali ya kushindwa kufanya tendo la ndoa kwa ufanisi linabeba vitu vingi sana. Ndio maana hapo awali nikasema kwamba haliwezi likaelezewa kwa ufupi, yani kwa maana moja, lina maana pana sana. Hali ya mwanaume kuwahi kufika kileleni kitaalam ni tatizo la nguvu za kiume, yani upungufu wa nguvu za kiume. Kwa kawaida mwanaume anatakiwa angalau afikishe dakika 5, arrange kwenye dakika 5 mpaka 10, ile ejaculation ya kwanza, yani mshindo wa kwanza. Mwanaume asipofikisha dakika 5, yani aka-ejaculate, akapata mshindo wa kwanza kwa dakika 2 au 1 au 3, hiyo kitaalam tunaita premature ejaculation. Hilo pia ni upungufu wa nguvu za kiume. Lakini pia mwanaume kuchelewa kufika kileleni kiasi cha kuwa kero kwa mwanamke pia ni tatizo au ni upungufu wa nguvu za kiume. Dalili nyingine ni mwanaume kutokuwa na hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Tunaita hypersexual desire disorder. Hiyo pia ni sio hali ya kawaida, kunakuwa kuna tatizo sehemu. Kwa hiyo tunaiconsider pia kama ni upungufu wa nguvu za kiume, lakini inakuwa na sababu ambazo tutakuja kuzielezea hapo mbele. Hali ya mwanaume pia kutokuwa na hamu ya kuendelea na tendo la ndoa. Yaani mwanaume amepata mshindo wa kwanza lakini anashindwa kuendelea na tendo la ndoa tena. Pia ni tatizo la nguvu za kiume. Na muda mwingine mwanaume kutokuwa na uwezo wa kusimamisha uume vizuri. Yaani uume unakuwa dhaifu kwenye kusimama au hausimami kabisa. Pia hiyo ni upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hiyo ni kitu kipana sana. Sasa sababu za upungufu wa nguvu za kiume ni zipi? Kuna sababu nyingi sana, lakini kuna sababu ambazo ni common, ni common, yani ni sababu ambazo ndo zinaongoza. Sababu ya kwanza ni ufanyaji wa masturbation, yani kujichua kwa baadhi ya wanaume. Ni kitu ambacho kimekuwa very common kwa sasa hivi. Sasa unapojichua una compress, unagandamiza mishipa ya fahamu ya kwenye uume, kitu ambacho kinaweza kikapunguza ufanisi wa mishipa ile, ukizingatia ngozi ya kwenye mkono ambao unatumia kwenye kiganja kugandamiza uume katika namna ambavyo unaweza ukajifikisha kileleni ni ngozi ngumu. Kwa hiyo inaweza ikaleta mgandamizo mkubwa kwenye mishipa ya fahamu na baadaye ukajikuta ukawa unashindwa kusimamisha uume vizuri, na inawezekana ikawa pia ikakuletea shida kwenye mahusiano yako.
Lakini sababu nyingine ni medications. Kuna baadhi ya dawa zikitumika kwa muda mrefu sana. Kuna baadhi ya dawa mwanaume akizitumia kwa muda mrefu sana zinaweza zikaleta shida. Dawa za kemikali zinaweza zikamletea shida mwanaume kwenye upande wa nguvu za kiume. Kuna dawa moja ambayo inatumika sana kwenye matibabu ya allergy inaitwa cetirizine. Inapatikana kwenye kundi moja la dawa inaitwa antihistamine. Ni dawa ambayo ikitumika kwa muda mrefu inaweza ikaleta shida pia kwa wanaume kwenye upande wa nguvu za kiume. Lakini kuna magonjwa kama vile kisukari, kuna magonjwa ya moyo, cardiovascular disorders, kuna hypertension, shinikizo la damu, kuna cerebrovascular accident au stroke, kiharusi pia inaweza ikaleta tatizo hilo la upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hiyo wagonjwa wengi, tafiti inaonyesha wagonjwa wengi wenye kisukari wanaume wamekuwa wakiexperience sana tatizo hili la erectile dysfunction, upungufu wa nguvu za kiume, yani uume unakuwa hausimami kwa ufanisi na muda mwingine unaweza usisimame kabisa. Kwa hiyo ni tatizo ambalo ni sio tatizo la kawaida, lina sababu nyingi sana, lina sababu nyingi sana tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Lakini sababu nyingine ni advanced age, old age, umri mkubwa pia. Umri mkubwa pia ni sababu mojawapo ya tatizo hili la upungufu wa nguvu za kiume. Kuna namna ambavyo tunaweza tukamsaidia mzee ambaye ana tatizo hili la erectile dysfunction. Kuna namna ambavyo tunaweza tukafanya mbali na matibabu ya ambayo tunaweza tukafanya kwa kijana kwenye upande wa upungufu wa nguvu za kiume kwenye matibabu. Nitaielezea hapo mbele. Sasa nitumie dakika chache sana kuweza sasa kumalizia namna ambavyo tunaweza tukafanya kama madaktari kuweza kumsaidia mtu ambaye tayari ana tatizo hili la upungufu wa nguvu za kiume. Kwa kawaida kwa vijana huwa tunaangalia sababu, tunajaribu kumsikiliza kijana ili kuweza kujua, kuidentify, kuigundua sababu iliyomletea tatizo au upungufu wa nguvu za kiume ni ipi. Kwa hiyo tunashauri vijana wawe wanafanya mazoezi, ni miongoni mwa njia ambayo hata kwa mtu ambaye tayari ana tatizo hilo inawezekana limesababishwa na lipids, vyakula vya mafuta sana kwa wingi. Yaani kama ambavyo nimesema hapo awali kwamba miongoni mwa sababu kuna meals, kuna aina fulani ya chakula ambacho kinaweza ikawa ni sababu kikitumika kwa muda mrefu, ikiwemo vyakula vya mafuta sana. Kwa hiyo kupunguza intake ya vyakula vya mafuta, lakini pia kufanya mazoezi sana, kufanya mazoezi na kuacha utumiaji wa sigara na pombe pia unaweza ikawa ni sababu ya kupata tatizo. Kwa hiyo kuacha utumiaji wa sigara na pombe, lakini pia kutafuta namna ya kuweza kuacha kabisa hali ya kujichua, yani ile chronic masturbation, kuachana nayo kabisa. Vijana wengi imekuwa ni ngumu sana na ni kwa sababu ya addiction, lakini inashauriwa sana vijana wenye tatizo hili la kujichua wafike kwenye vituo vya afya au hospitali ili waweze kukutana na wataalamu wa counseling ili waweze kuambiwa namna gani ambavyo wanaweza wakaacha tabia hiyo ya chronic, I mean masturbation. Na njia nyingine ni kujiondolea, yani kuangalia namna kujiondoa kwenye depression. Sababu mojawapo ya tatizo au upungufu wa nguvu za kiume ni kuwa na msongo wa mawazo. Yani kuwa na msongo wa mawazo ni sababu mojawapo. Kwa wanawake huwa ni kuna condition moja ambayo huwa inatokea kwa wanawake ambao wanakuwaga na misongo ya mawazo kwenye upande wa kushiriki tendo la ndoa, waga wanapataga kuna condition moja kitaalamu tunaita dry vagina. Yani kwa kawaida ni normal physiology, mwanamke anaposhiriki tendo la ndoa, wakati wa maandalizi ukuta wa uke unazalisha mucus, unazalisha umatemate, unazalisha utelezi ili kuweza kufanya kupunguza msuguano kati ya ukuta wa uke na uume. Sasa wakati mwingine mwanamke anapokuwa na msongo sana mawazo, unajua kupata hisia za kufanya tendo la ndoa ni issue ya kisaikolojia. It's about brain, ni ubongo ndo unahamuru zile sehemu sasa husika ziweze kuwa active, ikiwemo pia na kwa mwanamke kama uke na kwa mwanaume pia penis, uume uweze kusimama.
It's about psychology. Kwa hiyo muda mwingine unapokuwa na msongo wa mawazo sana, inaweza ikakuletea pia. Kwa hiyo mwanamke anaweza akapata dry vagina, unakuta unaweza ukamtumia muda mrefu kumwandaa, lakini bado uke wake haujazalisha mucus za kutosha. Ni tatizo pia. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinatakiwa kufanyika. Kuna utumiaji pia hata wanaume wanashauriwa pia watumie baadhi ya matunda, ni muhimu sana kwao katika namna ambavyo wanaweza wakajiepusha na tatizo hili la upungufu wa nguvu za kiume, ikiwemo matunda mbalimbali kama vile matikiti maji, kuna maparachichi, kuna vitu vingi sana. Lakini pia kunywa maji ya kutosha sana, kwa maji mengi sana ni muhimu sana pia. Kitu kingine ni kujipa muda mpana wa kupumzika, kwa sababu moja kati ya sababu ya upungufu wa nguvu za kiume ni kuwa bize kiakili na kimwili. Mara nyingi unakuta watu wengi sana wanatokaga asubuhi nyumbani wanaenda makazini, lakini wakirudi pia nyumbani kuna kazi wanazifanya usiku. Mwingine analala saa 4, mwingine analala saa 6 na anaamka saa 11. Kwa unakuta brain imetumia muda mchache sana kuweza kupumzika. Ikumbukwe kwamba ubongo ndo kiungo ambacho kina control mifumo yote mwilini. Kuna somo linaitwa somnology, somo la usingizi. Ukiwa umelala, ubongo unatumia huo muda kujimwambafai, yani kuweza kuregulate, sasa kurekebisha mifumo mbalimbali mwilini. Kwa hiyo ubongo ni central processor. Sasa unapokosa muda wa kutosha kulala, inaweza kukuletea shida kwenye upande wa mifumo mbalimbali, ikiwemo pia hata kuna tatizo moja ambalo kitaalamu linaitwa daytime somnolence. Unakuta muda mwingine unakuwa na tabia kulala lala mchana, unaweza ukawa umekaa sehemu ukasinzia, ukajikuta umelala hapo hapo. Kwa hiyo ni kwa sababu ya ubongo unashindwa kupumzika vizuri, yani unashindwa kufanya regulation vizuri ukiwa umelala, kwa sababu unakosa upati muda wa kutosha kwenye kulala. Kwa hiyo inaweza ikaathiri pia hata masuala ya nguvu za kiume. Kwa upande wa wazee kwa sababu uwezo wao kuligain, kurudisha ule uwezo wa kuweza kusimamisha uume kama zamani unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo wazee huwa tunawasupport, tunawapaga dawa, medications. Kuna dawa inaitwa Sildenafil, Viagra, jina lake la brand la biashara. Ni dawa ambazo tunawapaga kwa ajili ya kuweza kuwasupport, kwa sababu uwezo wao wa kuligain ile uwezo wa kurudisha sasa kuelect kama mwanzo unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo tunawapaga hizo dawa. Lakini kwa vijana huwa hatushauri watumie hizo Viagra. Yani tunashauri waje hospitali ili tuangalie tatizo ni nini na tuangalie tunawezaje tunaweza tukamcancel vipi, na aina gani vyakula ambavyo anaweza akatumia na vitu gani vya kufanya vya msingi ili uwezo wake, ile hali iweze kurudi vizuri kama hapo mwanzo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.